Kwa hiyo tunaendelea na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane, mbunge wa Kilwa Kaskazini, aulize swali lake.
Mheshimiwa Francis anauliza, je, lini serikali itatangaza kumbukizi za vita vya Majimaji vilivyoanzia kijiji cha Nandete katika gazeti la serikali? Swali hilo linajibiwa na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Innocent Bashungwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane, mbunge wa jimbo la Kilwa Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, vita vya Majimaji ilipiganwa kuanzia mwaka 1905 hadi mwaka 1907 kusini mwa nchi yetu katika baadhi ya mikoa ya Lindi, Iringa, Morogoro na Ruvuma, ikiwa na lengo la kupinga utawala na ukandamizaji wa ukoloni wa Mjerumani. Mwaka 2006 Makumbusho ya Taifa ilianza kuadhimisha kumbukizi ya miaka 100 ya vita vya Majimaji na inaendelea kuadhimishwa tarehe 26 Februari kila mwaka katika manispaa ya Songea kwenye eneo la makumbusho ya vita vya Majimaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa huadhimisha siku ya kumbukumbu ya mashujaa tarehe 25 Julai kila mwaka ili kuwaenzi mashujaa wetu waliopoteza maisha katika vita na operesheni mbalimbali za ukombozi wa nchi yetu na bara la Afrika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mamlaka ya kutangaza eneo lolote au lengo la kihistoria iko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Idara ya Mambo ya Kale chini ya kifungu cha sheria ya mambo ya kale sura ya 333 ya mwaka 2002 kifungu cha 3 kifungu kidogo 1 na 2. Sheria hiyo inampa mamlaka waziri mwenye dhamana ya malikale kutangaza eneo lenye sifa ya urithi wa taifa kwenye gazeti la serikali. Endapo Mheshimiwa mbunge ana nia ya kijiji cha Nandete kutangazwa katika gazeti la serikali kwa ajili ya kumbukizi ya vita vya Majimaji, basi namshauri Mheshimiwa mbunge awasilishe ombi hilo wizara husika ili liweze kufanyiwa kazi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Tangu mwanzo wakati Mheshimiwa Waziri anatoa jibu, nimeonyesha masikitiko makubwa sana kwa swali langu kutojibiwa. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Waziri, katika paragrafu ya mwisho ya swali lake ameeleza ukweli kwamba swali hili lilipaswa kujibiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii. Tena ametaja mpaka sheria ambayo inaipa mamlaka Wizara ya Maliasili na Utalii kutangaza vivutio hizi kumbukumbu za kihistoria kwenye gazeti la serikali. Kwa hiyo nikiombe kiti chako Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa swali halikujibiwa siku ya Ijumaa tarehe 28 saa 3 asubuhi, niiombe Wizara ya Maliasili na Utalii iweze kuja kujibu swali hili kwa ufasaha.
Mheshimiwa Waziri, jibu swali lako ambalo umeulizwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu mchango wa Mheshimiwa Francis Ndulane kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali tunafanya kazi kwa kuwajibika kama serikali moja, na ndio maana nimemjibu Mheshimiwa Francis Ndulane kwamba pamoja na swali kuja Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, nikaelezea sheria ambayo inatuongoza. Kwa hiyo nimuondoe wasiwasi, tutashirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii kuhakikisha tunashirikiana na Mheshimiwa mbunge kumuongoza na kupitia utaratibu ambao nimeueleza wa kuangalia kijiji cha Nandete kama kina sifa ya kuingia kwenye kumbukumbu za nchi yetu za maeneo ambayo yalitumika katika vita vya Majimaji. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mohamed Ulenge.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa maeneo mengi mikoa ya Lindi na Mtwara yalihusika katika harakati za ukombozi wa bara la Afrika, hasa kusini mwa bara la Afrika. Je, serikali ina mpango gani kuharakisha maendeleo maeneo hayo ambayo yaliathirika?
Waziri, majibu ya Mheshimiwa Tekla Mohamed Ulenge.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mamangu Tekla, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kwanza kabisa mchango wa wapigania uhuru kwa ajili ya nchi yetu kupata uhuru kutoka kwa mkoloni, fidia yake haipimiki kwa sababu mashujaa hawa walijitoa kwa ajili ya nchi yetu kupata uhuru, na tunajifunza kutoka kwao kwamba uzalendo huu lazima tuuendeleze na tuwe tayari kupigania nchi yetu bila kutegemea fidia. Lakini vile vile nimuondoe wasiwasi Mheshimiwa mamangu Mheshimiwa Tekla, serikali ya Chama cha Mapinduzi katika kutekeleza ilani inapeleka maendeleo kote nchini ikiwemo maeneo ya mikoa ya kusini. Kwa hiyo ningependa kumuondoa wasiwasi, mipango ya ilani ya Chama cha Mapinduzi iko makini katika kuhakikisha maendeleo tunayapeleka kote ikiwemo maeneo ambayo Mheshimiwa mbunge ameyataja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Innocent Bashungwa kwa majibu hayo. Tunaendelea na Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos, mbunge wa viti maalum, aulize swali lake kwa niaba Mheshimiwa Asha Abdalla Juma.
Asante.
Mheshimiwa Tauhida anauliza, je, kuna mpango gani wa kukusanya madeni ya TANESCO katika